Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Ifahamike mchezaji huyu anacheza nafasi ya kiungo mkabaji na moja ya viungo ambao anaweza kucheza nafasi ya kiungo mchezeshaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa stori iliyopo ni kuhusiana utovu wa nidhamu ambao ameweza kuonyesha mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo katika siku za karibuni tuliweza kushuhudia kamati ya maadili ndiyo iliyokuwa ikisimamia sakata la Mkude kuhusiana ishu ya Mkude kuto kucheza mechi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kamati hiyo iliweza kumkuta Mkude na hatia ya makosa mawili, ambapo kosa la kwanza ni kuto kuhudhuria mazoezini na kosa jingine ni kuchelewa kuripoti kambini. Na ifahamike Mkude mchezo wake wa mwisho kucheza dhidi ya Simba ni ule wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs kule Cape Town, kule Johannesburg, Afrika Kusini, na Simba waliweza kupoteza bao 4-0. Mpaka sasa tunavyoongea, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kiliweza kukaa mezani kikiongozwa na mwekezaji Mohamed Dewji, kwa sababu ndio mwenyekiti wa bodi na ndiye anayepanga mikakati yote ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na ifahamike Simba mpaka sasa hawana mpango wa kumwongezea mkataba Jonas Gerard Mkude kwa sababu ya utovu wa nidhamu ambao mchezaji huyo ameweza kuonyesha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia yeye ni mchezaji ambaye amekaa kwa muda mrefu katika kikosi cha Simba, kwa hiyo angestahili kuwa mchezaji wa kuigwa kwa wenzake, kwa sababu ukiangalia Mkude ni mchezaji ambaye amekaa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 13 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa inakuwaje Mkude yeye ndiye anayefanya matukio mabaya? Simba wameweza kukaa mezani na mpaka sasa Mkude asilimia za kubaki ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni chache sana, kwa sababu ukiangalia Simba tayari wameshaanza kutafuta mbadala wa Mkude, na moja ya viungo ambao wanahusishwa kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Khalid Aucho ambaye alishawahi kuchezea klabu ya Simba mwaka 2011 mpaka 2013, lakini Khalid Aucho kwa sasa yuko Al Masry ya nchini Misri. Kwa upande mwingine mkataba wake unaelekea ukingoni. Muuganda huyu tayari ameshaanza kufanya mazungumzo na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba wanataka wamlete kiungo huyo ambaye atakuja kuliziba pengo la Mkude ambaye kwa sasa anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club yenye makazi Jangwani kule jijini Dar es Salaam. Lakini story ambayo iliyopo ni kuhusiana na Mkude kugoma kwenda kufanya vipimo, ambapo kamati ya nidhamu inayoongozwa na Suleiman Kova iliweza kumwamuru Mkude kwenda kufanyiwa vipimo kwa sababu mchezaji huyu amezoea kufanya matukio ambayo makosa yake ni ya kujirudia rudia. Sasa angestahili kwenda kufanyiwa check up kidogo aonekane je ni nini ambacho kinamsumbua. Lakini kwa upande wa Mkude amegoma na amesema yuko tayari kwa adhabu yoyote ile ambayo ataipata Simba Sports Club, kwa sababu yeye ni mchezaji na ana akili timamu. Kwa hiyo kuhusu swala la kufanyiwa check up hafanyiwi. Lakini siku ya leo vile vile tena Mkude ameweza kuposti ujumbe. Ujumbe huo umeweza kuwaibua mashabiki wa Simba Sports Club, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha yake kisha akaandika hivi: change the world by being yourself, akimaanisha kwamba badilisha dunia kwa kuishi wewe kama wewe, akimaanisha kwamba yeye hatosikiliza kile ambacho kinaongelewa Simba, basi ataishi kwa matakwa yake mwenyewe. Ni ujumbe mzito wa Mkude. Kwa hiyo kwa sasa atasikiliza hukumu kutoka Simba. Iwapo Simba watagoma kumwongezea mkataba, basi ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na anahusishwa kutua katika klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kwenda kusaidiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Mukoko Tonombe, kwa sababu ukimwangalia Tonombe ni mchezaji ambaye anafanya vizuri, lakini anahitaji kiungo mchezeshaji mkabaji mwingine ili wafanye vizuri zaidi, kwa sababu anaelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba hawana mpango tena wa kumwongezea mkataba Nungunungu. Hebu nionyesha maoni yako kwa upande wako, unashauri vipi Simba kuhusiana na utovu wa nidhamu ambao unaonyeshwa na Mkude? Je, aondoke ama Simba wamwache ndani ya kikosi? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.